Huo ni Uyunani. Sisi tunasema katika jina la Yesu Kristo, sio Kristu. Kristu ni kitu kingine. Ukisema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nafumbua macho, naanza kukutafakari, huyu jamaa tunaye huyu, tunaye huyu kweli. Ukitaja hivyo tu, maana yake umetaja miungu mingine. Anasema kwa jina la, angesema kwa majina ya, sawa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ni halmashauri ya kichwa cha Mungu. Hizi nafsi tatu ukizitaja unatengeneza neno Mungu. Mungu tunayemwabudu hapa ni nani? Hapo ndio pagumu. Ni nani huyu Mungu tunayemwabudu hapa? Hakika sidhani kama kuna anayemjua. Tunajua kazi zake, tunajua utendaji wake na tunapata kutoka kwake. Lakini ni nani? Sidhani kama kuna mtu anayemjua. Ni nani Mungu tunayemwabudu hapa? Mjomba, wewe mjomba utakuwa unamjua wewe Mungu tunayemwabudu hapa. Hebu mtaje kidogo, ni nani?
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Hiyo sawa. Huyu Mungu tunayemwabudu hapa ni nani? Huyu ambaye tukipiga kelele kidogo mapepo yanalipuka ni nani? George ukiala huyu tukuntufya hapa. George ba mama. Ni nani? Mjomba, hebu sema bwana, umeshika mic wewe.
Ni Yesu Kristo.
Unajibu la yule. La yule.
Na mimi la kwangu.
Na wewe ndio hilo. Yesu Kristo.
Kristo. Ni Yesu Kristo.
Ndio Mungu tunayemwabudu hapa. Nimesema unajifunza upya. Pale ulipo napo leo naongezea, lakini utulize akili yako. Yesu Kristo. Tito 2:13 anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Haijakaa sawa. Huyu Mungu huyu tunayemwabudu hapa ni nani? Isaya anatabiri. Isaya anasema atazaliwa mtoto mwanaume, atazaliwa. Isaya 7:14, atazaliwa mtoto mwanaume. Isaya 7:14. Isaya 7:14, sio 6 bwana. Ni 6 kweli? Anasema atazaliwa mtoto mwanaume, naye ataitwa nani? Emmanuel. Isaya 7:14. Mbona mnasema 6? Kwa sababu sijashika Biblia mnafikiri nini? Wewe, atazaliwa mtoto mwanaume ataitwa Emmanuel. Tafsiri yake maana yake ni Mungu pamoja na sisi. Lakini bado jina la Mungu hapo halipo. Halipo. Utabiri wa Isaya umetimia. Isaya huyo huyo 9 mstari wa 6 anasema yule mtoto ambaye alitabiriwa kule amezaliwa. Utabiri wake ukatimia, amezaliwa. Isaya 9:6, amezaliwa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme utakuwa, sio upo, kadogo bado hakajaanza kupewa madaraka, kamezaliwa. Utakuwa akiwa mkubwa, utakuwa begani mwake, naye ataitwa. Hey, kuna majina manne yametajwa hapa. Mimi nataka tu Mungu ni nani? Majina manne yametajwa hapa. Jina la kwanza aliyeshika maiki ndio nataka hawa nataja sana. Jina la kwanza, la pili,
Shauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
la tatu, la nne, Mfalme wa amani. Bado jina la Mungu hatujalipata. Hayo yote ni majina yanatengenezwa. Jina la Mungu unaweza kulitaja sasa mpaka kesho kutwa, mpaka mwezi, mpaka mwaka kesho usilipate. Ana majina mengi.
Wengine wanamuita Simba wa kabila la Yuda, wengine wanamuita Jehova Nisi, wengine wanamuita Jehova Shama, wengine wanamuita Elohim. Wengine yote ni hayo hayo hayo. Mwenye hayo majina ni nani? Jamani, ni nani mwenye majina hayo? Ni Yesu. Na shetani ni nani? Mungu tunayemwabudu hapa, jina lake anaitwa Muumbaji. Full stop. Muumbaji. Ndio maana tunamuita Mungu. Mungu maana yake ni muumbaji. Mtu ambaye hakuumba, wewe ndio unamuita Mungu. Unapeleka matatizo yako, unapiga magoti kwake. Liganga la kienyeji tena linasema lete na kuku. Unapeleka kuku, anakuwekea kamdomo na mavi yake na tumiguu, anakuwekea mule, alafu anakifunga kwenye kitambaa kichafu, alafu anasema ukafichage hapa. Sasa sielewi hicho ulichokificha hapa, ili wewe ukilinde kisipotee au chenyewe kikulinde wewe usidhurike. Sijaelewa.
Kikulinde.
Kikulinde. Mganga amekuwa mganga, mtu kama wewe. Shetani anakushinda wewe. Shetani sio Mungu. Shetani ameumbwa. Shetani jina lake anaitwa muumbwa. Kama wewe ni muumbwa na yeye ni muumbwa, anakushindaje? Tumeumbwa wote na Mungu huyu. Kwa Mungu ni top, jina lake yeye ni muumbaji. Ndivyo anavyoitwa. Mungu ni muumbaji, ndio jina. Kokote ukiulizwa Mungu ni nani, wewe sema Mungu ni muumbaji. Basi ameumba kila kitu, kila kitu. Ndio yule ambaye tunapambana kuchomoka kule Misri. Anauzuia moyo wa Farao, anaufanya moyo wa Farao uwe mgumu, anazuia. Mungu huyu ameumba vibaya, ameumba na vizuri, ameumba vizuri, ameumba na vibaya. Anamwambia Nuhu, Nuhu, ingiza wanyama, ndege, waingize kwenye safina. Saba saba wawe wasafi, wawili wawili wachafu. Kwa nini Mungu alikuwa anaweza kuvitokomeza vyote? Kwa nini anaacha viendelee kumea? Kwa nini anaacha mbegu mbaya iendelee kuishi? Kwa nini? Lengo lake lilikuwa ni moja. Anataka umtafute Mungu kwa imani. Yaani ushinde kwanza, alafu useme nimeshinda. Utashindaje mshindani hayupo? Kwa aliacha mbegu chafu iendelee kuishi, kumea, kukua. Aliacha, akaacha na mbegu safi iendelee kumea vile vile. Kwa hiyo Mungu ni noma sana. Yaani Mungu anachokifanya, ngoja nikwambie namna ambavyo unapochochora kwenda kwa miungu mingine. Wakina Musa kule, ule ufalme wa Musa kule nyuma, wale watu wale wana wa Israeli wakachonga mungu wa dhahabu, ndama hiyo wakachonga. Musa ametoka siku 40 anarudi anakuta wamechonga ile takataka, li mungu taka ambalo haliwezi kuwasaidia. Mungu akasema hivi. Yaani Mungu anashangaa kitu ambako anaweza kakafanya tu hivi. Ngoja niwaambie, kuna mtu alikuwa anaitwa yule aliyejenga mnara wa Babeli. Mnamfahamu? Alikuwa anaitwa Nimrod. Yule jamaa alikuwa mpuzi. Ile madaraka na nguvu alizopewa kama ulizopewa wewe, akaanza kujivuna nayo zile nguvu. Anaanza sasa, utawala huu niliopewa ni mdogo, nataka nikatawale na wapi? Na mbinguni. Akajenga mnara, akajenga, akafika juu, akaanza kumtungua Mungu na manati. Huyu mpuzi, pamoja na nguvu na uweza aliokuwa nao. Mungu akikupa kitu, amekupa kwa manufaa yake, lakini wewe unakigeuza kwa manufaa yako. Mwenzangu, hicho kitu kina thamani, kipeleke kwa Mungu. Maana Mungu anasema kwenye Ufunuo.
Pili mstari wa 3. Kwanza wa kwanza, tuanze wa pili. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 2. Biblia inasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Unawapima na nini hao mitume? Leo ukisikia mikutano ya Injili unakimbia, unaacha ibada hapa, unakimbia. Wewe una kipimo cha kupima kama wale watu wametokana na Mungu? Unacho wewe? Wale hawajatokana na Mungu, ndugu yangu, ngoja nikwambie wanakojificha ili wewe ushindwe kuona. Maana macho pekee ni neno la Mungu. Kama Biblia inavyosema, neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Kama ambavyo jicho ni taa ya mwili. Jicho likipofuka, mwili unaingia gizani. Neno la Mungu ndio taa. Hatuna neno la Mungu, tunajivunia nini? Nini? Ukisikia huku umeenda, ndio pale Biblia inasema unaweza ukazima makaa ya moto kwa kutumia miguu yako usiungue. Maana neno ni moto, liwe la ukweli liwe la uongo, ni moto. Unaweza ukachukua makaa ya moto ukayazimia kifuani kwako